Meza yetu ya uchambuzi tunamtazama Elie Mpanzu, ni mchezaji wa namna gani? Hans Raphael, tumtazame huyu mara baada ya hapo tumuingize sasa, manake watu walikuwa wanaulizia sana ubao, ubao uko wapi ubao?
Ubao. Watu wanaotaka ubao, eh?
Ama producer wa show ubao ameutupilia mbali, lakini mwisho wa siku ubao huo wapo sasa, na ubao hii leo pia utamtumbukiza Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Twenzetu Hans.
Well, Elie ni moja kati ya bidhaa za moto katika ligi ya Kongo kwa maana msimu uliopita, na ilitakiwa kuwa signing ya kwanza ya Simba kwa sababu Mpanzu alikuwa tayari kujiunga na Simba na walikuwa washakubaliana kila kitu kati ya Simba na Mpanzu.
No.
Kilichotokea, Mpanzu aliwaambia viongozi wa Simba kwamba amemaliza mkataba na Vita Club. Kwa hiyo Simba wakajua anampata kama free agent, mchezaji ambaye ni huru kabisa. Kilichokuja kutokea wakati Simba wanataka ku close deal, kapata taarifa kwamba Mpanzu bado ana mkataba mwaka mmoja na Vita Club.
Ndio. No.
Na wote tunajua kwamba sasa hivi AS Vita wako chini ya Waturuki. Yani rais wa Kongo ndo alisaidia zaidi Waturuki kuipata AS Vita. Kwa hiyo wale Waturuki wanahusika pia na masuala ya madini, wana pesa nyingi sana. Kwa hiyo ugumu umekuwa uko hapo kwa Waturuki kumwachia mchezaji wao ambaye ni bidhaa ya moto. Kwa hiyo kama Simba watashindwa kupush mezani wao na AS Vita wakakubaliana, basi ni ngumu sana kumpata Mpanzu unless wasubiri mwishoni mwa msimu unaokuja sasa uweze kumpata kama free agent. Lakini kwa umri wake miaka 22, akikiwasha tena msimu ujao unashangaa Waarabu nao wanakuja wanamtaka.
No.
Au unashangaa vilabu vingine vikubwa kutoka Afrika Kusini kama Mamelodi sijui Kaizer nao wanamchukua. Kwa hiyo competition ni kubwa sana kwa Elie Mpanzu, lakini taarifa nilizonazo viongozi wa Simba wanakwenda kupushi tena kwa mara ya mwisho kuweza kumpata.
Yeah. Na taarifa ambazo pia nimezifuatilia ndani ya wiki hii. Leo ni Jumanne, Jumatano kesho, Alhamisi, Ijumaa wanapushi kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Elie Mpanzu.
Yeah, wanaipata.
Sasa huyu Elie Mpanzu Hansi, hebu tumuingize sasa katika ubao huo, endapo Simba watafanikiwa kunasa saini yake, unaona moja kwa moja anakwenda kuingia kikosi cha kwanza, na je, atakwenda kuisaidia kiasi gani Simba chini ya kocha Fadlu Davids?
Well, Elie Mpanzu ni kijana ambaye ana umri mdogo, miaka 22, ana kimo kidogo, sio mrefu, yani kama Wakongo wengi kama tunavyowaona kina sijui Makabi Lilepo. Hapana, si aina ya mchezaji wa hivyo. Ni mchezaji ambaye ana kimo kidogo, sio mrefu, lakini ana kasi kweli kweli na amebarikiwa ujuzi. Ukimtazama Elie Mpanzu ni versatile player kwa maana ya ana huo ukiraka, lakini by nature ni namba 10. Ukiwauliza Watanzania wengi watakwambia Mpanzu ni winga, lakini by nature Elie Mpanzu ni namba 10.
Yeah.
Lakini muda mwingi sana huwa anaenjoy kwenda pembeni kufanya mikimbio ya uongo, tunasema ni decoy movements. Lakini movement zake za kwanza huwa zinaanzia kwenye hili eneo, kwa maana ya zone 14, hili eneo atashuka hapa wakati timu inajenga mashambulizi, atakuja kwa namba 6 wawili, atatengeneza overload, afu atatoka tena kwenda kwenye zone 14, atakwenda pembeni kufanya decoy movement and then atarudi kwenye haya maeneo na kwenda kumalizia mashambulizi ya mwisho kwenye final third. Umeona eh? Ni mchezaji ambaye anatumia miguu yote miwili. Katika soka la kisasa sasa hivi, Paul Mkai, tunasema unatakiwa kuwa na inside forward. Issue ya mawinga wa kizamani wale orthodox ambao wanaishi pembeni imekufa. Ndio maana winga anacheza msimu mzima anafunga goli moja. Ni kwa sababu anaenjoy zaidi kuwa pembeni.
Unapozungumzia inside forward hapo unamaanisha nini kwa faida ya msikilizaji wetu ambaye anatusikiliza?
Nachomaanisha ni kwamba Simba wanaweza kuamua kumtumia Mpanzu kutokea pembeni, lakini akiwa na uhuru wa kuingia ndani kama anavyofanya mtu kama Pacome Zouzoua na Max Nzengeli.
Okay.
Hawa wote kwenye sheet, kwenye makaratasi unaona kama mawinga, lakini wana operate zaidi katikati kama namba 10. Hao tunasema ni inside forward. Si aina ya mawinga ambao wanaishi pembeni wanakumbatia mstari kama Ducapel Moloko. Hapana. Wao wanapenda zaidi kuingia ndani kufanya vitu vitokee. Sasa kwa ninachomaanisha ni kitu kimoja. Namaanisha kwamba Simba, Fadlu Davids anaenjoy zaidi pia kutumia mfumo wa 4-3-3. Sasa kuweza kuwa accommodate wote wachezaji, anaweza akaamua akaenda na Okejepha Augustine kama namba 6.
Yeah.
And then mbele yake akawa na Jean Charles Ahoua kama namba 10 wa kushoto, And then akawa na Deborah Fernandez kama namba 10 wa kulia. And then pembeni sasa upande wa kushoto wanaweza kamweka Joshua Mutale. And then kwenye flank ya kulia wakamweka Elie Mpanzu. Na maanisha nini? Simba wakiwa wana mpira sasa wamefika kwenye zone 14, kitakachofanyika Chazo huu atabaki kwenye hii zone 14 and then Joshua Mutale kwa sababu naye ana enjoy zaidi kuingia ndani, kwa sababu naye by nature ni namba 10, yes anatokea pembeni, ataingia ndani and then Mpanzu naye ataingia ndani kutengeneza idadi ya namba 10 watatu.
Yeah.
Kwa hiyo pembeni patakuwa pamebaki wazi, ni nafasi ambayo Kapombe na Zimbo watakuwa na overlap hivi. Kwa kwenye midfield hapa ukitazama Simba watakuwa na viungo watano. Ni ngumu sana kuweza kuidominate Simba ambayo ina viungo watano, na ndio imekuwa ni silaha kubwa sana ya Yanga msimu uliopita, kwamba Pacome na Max wanaingia ndani kuungana na Stephane Aziz Ki, lakini tayari kwenye namba 6 una Mudathiri Yahya Abasi, una Khalid Aucho tayari, yani hakuna namna yoyote utaweza kuwa match kwenye midfield, kwa sababu timu nyingi sana zinatumia viungo wanne mpaka watatu.
Na ucho.
Sasa wao wanakuwekea idadi ya viungo watano kwenye box, I mean kwenye midfield. Ndicho kitu Simba ambacho wanakikosa. So ukimtazama Somba Somba Onana hakupi hizo sifa, ukimtazama mtu kama Kibu Denis hakupi hizo sifa.
Yeah.
Sasa uwepo wa Joshua Mutale anakupa hiyo quality.
Hivi umemtaja ndugu yangu Kibu kwa hii Simba.
Sasa Mpanzu
Kwa hii Simba Kibu kuna mechi nyingi anaweza kaanzia benchi.
Anacheza wapi?
na ndo kitu ambacho kinahitajika sasa hivi. Yani utacheza kutokana na work rate yako uwanjani na product yako. Kibu nakubali sana work rate yake. Ni mchezaji ambaye anajituma sana na press. Lakini end of the day ana produce nini kwenye assist na magoli? Lazima improve katika hiyo area.
Unajua mjadala wa work rate mimi huwa unanichekesha sana kwa sababu hivi tunapimaje work rate ya mtu? Yaani kujituma kwa mtu tunapimaje? Kwa sababu kwangu mimi kwenye macho yangu wachezaji wote uwanjani wa work rate wanayo.
Ila wanazidiana.
Inategemea sasa ile work rate imefanikiwa ama haijafanikiwa.
Yeah.
Kwa sababu unajua kwa ule muda wa dakika 90 wachezaji wote wanakimbia.
Yeah.
Timu iliyoshinda, timu iliyofungwa, wote wanakimbia. Lakini hizo mbio kuna mmoja zinasababisha ashinde, kuna mwingine zinasababisha afungwe. Kwa hivyo unapomsifia mtu kwamba bwana huyu jamaa ana work rate, ambaye hana ni nani?
Sasa zinatofautiana.
Kwa sababu hivi
Zinatofautiana viwango.
Zinatofautiana viwango.
kwa mfano kipa,
Ndio maana hata game ikimalizika unakuta mchezaji amepewa nyota 5, nyota 6, 7, 8.
kwa mfano goalkeeper ana work rate au hana work rate?
Ndio. Anayo.
Nayo.
Sasa kwa mfano siku Simba iliyofungwa 5-1 na Yanga, kipa work rate alikuwa nayo au alikuwa hana?
Ilikuwa dhaifu.
Ilikuwa chini.
No, yani ile achana na makosa.
Alikuwa nayo lakini kwa kiwango cha chini.
Achana na makosa ambayo mtu anafanya kwamba bwana anatoa pasi inakamatwa, mtu anakuja kufunga. Ama goalkeeper mchomo umepigwa yeye akaruka, lakini umempita. Kwa hiyo hoja yangu ni moja tu kwamba ukisikia mchezaji anasifiwa ana work rate yule, kuna shida hapo.
Hoja yako ni nini Jeff? Ndio. Ndio. Bana,
Hiyo maana yangu nyepesi.
kuna mtu yupo Misri kule Ismailia ananipenyezea mambo yanayoendelea ndani ya kambi ya Simba.
Anakuambiaje?
Huyo Charles
Jean Charles Ahoua.
moto kweli kweli.
I think midfield
Moto kweli kweli. Alafu bana yule, ngoja nikupe sasa nyepesi nyepesi. Yule ndio ambaye alikuwa anatakiwa kupewa jezi namba 17 ya Chama.
Jean Charles Ahoua.
Ila Simba hawataki kumpa pressure.
You see sasa fundi.
Bana we. Sasa ka hii siri yenu nimeitoa Simba, mtanisamehe, maana yake ilikuwa ni kodi ambayo wameificha. Yaani hiyo wanaamini kwamba ndio silaha yao msimu wa 24 25.
Hata unajua po, wewe ni shahidi, unafuatilia zaidi peji yangu ya Insta.
Naam. Naam. Naam, naam.
Nadhani haziwezi kupita siku mbili sijamwandika Jean Charles Ahoua kwa sababu naamini uwezo wake, na Simba wamekosa ile quality kwa muda mrefu, risk taker wamemkosa kwa muda mrefu, lakini this time wamempata.
No.
Wanachoombea mashabiki wa Simba ni aweze kuadapt kwa haraka, azoee mazingira na nini, awazoee wenzake kwa haraka and then awe full fit, and then Simba atakuwa na mchezaji mzuri. Lakini kwa hizi siku chache zilizopita viongozi wa Simba kama hawakuwahi kufanya umafia, wanataka kufanya umafia kwa Elie Mpanzu.
No.
Yani kwa sababu kama umempoteza Chama and then unampata Jean Charles Ahoua, una Elie Mpanzu, una Mutale, I think midfield ya Simba msimu ujao inaweza kuwauliza wapinzani wengi sana maswali.
Na taarifa pia za ndani, tajiri Mo anaonekana anapushi sana kuweka mzigo zaidi ili dili la Elie Mpanzu likamilike. Wao wanaamini kwamba likikamilika pia lengo lao litakuwa limetimia katika sajili ambazo wamezifanya, kwa sababu imani ni kubwa sana kwa upande wa Simba Evans, kulingana na usajili ambao wameufanya.
Yes.